Deceiving ourselves.
Eh?
Yeah?
Tajidanganya wenyewe.
We are deceiving ourselves.
Tusomee waraka wa kwanza wa Yohana,
You read from the first epistle of John,
anza mstari wa 5 teremke hapo chini. Waraka wa kwanza wa Yohana,
first epistle of John,
anza mstari wa 5 teremke hapo chini polepole.
from verse 5 going down.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba tutashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote.
Endelea.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Basi.
This then is the message which we have heard of him and declare unto you, that God is light and in him no darkness at all. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and we do not know the truth. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. If we say that we have no sin, deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Hata ukimaliza hapo 10 panasema tukisema ya kwamba hatukutenda dhambi,
If we say that we have not committed a sin,
twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halipo kweli, halimo kwetu.
then we make him a liar, and his word is not in us. His word is not in us.
So, hallelujah.
So, hallelujah.
Ndio baba missionary akafunuliwa hili.
That's why our father missionary was given this revelation.
Anasema hii ndio habari tuliyoisikia kwake
He said this is the message that we had from him,
na kuhubiri kwetu.
preaching to us.
Nani?
Who?
Hallelujah. Si tulisikia baba missionary akituhubiria kwamba ukiona waomba jambo na haliji
Hallelujah. We heard from the father missionary preaching to us, saying that if you see you're praying for something that's not coming, and you have faith in God,
na una imani kwa Mungu na umemwekea yeye tumaini, lakini waomba jambo haliji,
and you have made him your hope, but then you are praying for something it's not coming, then be settled first.
basi tulia. Kama ni jaribu litaenda,
If it is a temptation, it will pass away.
lakini jaribu halipiti siku 10.
But then a temptation is only for 10 days.
Siku 10 yaweza kuwa mwezi, miezi miwili, lakini utaona kesho limeenda.
10 days can be 2 months. But then you see tomorrow having it gone.
Lakini ukiona kitu kimesimama,
But if you see something standing with you or stopping with you, then there must be a sin somewhere.
huwa kuna dhambi. Hallelujah.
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 Hallelujah.